Kusimama mbele yenu, lakini kwa kuwa nimetajwa na nimepewa amri ya kusema, basi inshallah nitasema ifuatavyo. Marhum ni mtu ambaye nilikuwa na ukaribu naye sana, na ninakumbuka wakati baba yake akiwa hai, ilikuwa kila akija katika eneo la KT Shop anakuja kupaki mbele ya nyumba yetu pale, na anafuatana naye yeye. Kipindi ambacho marehemu baba yake alipoanza kuumwa, akija naye pale akamwambia, sasa sisi ndio tunaondoka, tunawacha ninyi. Na wasia ule hakuuacha. Ilikuwa tunawasiliana karibu kila siku. Kukutana naye, nilikutana naye kwa ndugu yangu hapa Mohamed Soloka wiki 2 zilizopita, na tulizungumza sana. Kifo chake kilipotokea jana, kila aliyepata taarifa kabla ya kumwombea dua kwanza alishtuka. Kila mmoja alishtuka kwanza. Hii inadhihirisha ni kiasi gani cha ukaribu na wema aliokuwa nao miongoni mwa Waislamu na wa Dar es Salaam wenziwe, kwa sababu mzee wangu Madabili amesema baba yake amesoma shule ya msingi Mnazi Mmoja, lakini amezaliwa mtaa Livingstone, na yeye amekulia hapa hapa Dar es Salaam. Na tunaposema watoto wa mjini, na yeye ni mtoto wa mjini kweli, lakini hakuwahi kujikweza, hakuwahi kumdharau mtu, hakuwahi kuwa na aina yoyote ya utovu wa adabu. Sasa mimi ninaweza kusema tu kwamba kwa vijana wenzangu, wazee wetu ndo hawa, na leo tunaona hapa wamebakia wachache, mpaka sisi wengine tumepata nafasi ya kusema. Ina maana wazee wanakwisha. Umwamba hauna faida yoyote, kifo kinaweza kukuta wakati wowote na dakika yoyote. Kwa kumalizia, tuseme kwamba Mwenyezi Mungu ameweka siri kubwa sana katika uhai na umauti wa mwanadamu. Kama wanavyotuambia wanafalsafa kwamba uhai wa mwanadamu ni baina ya adhana bila ya sala na sala bila adhana. Hiyo ndio falsafa ambayo wazee wetu na mashehe wetu wamefundisha, na hakika sote tuliokumbwa na msiba huu tukubali tu, Qurani imetuambia hautofika msiba bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaykum.